Ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Pwani, vijana wengi walijitokeza kumlaki na kumshangilia. Kisa ni Rais Ruto kutangaza kupanua serikali yake kwa kuwajumuisha viongozi wa ODM katika baraza la mawaziri aliloliteua. Taswira hii ikiashiria mwisho wa maandamano ya kila wiki ya vijana. Hata hivyo, hii leo vijana wa Gen Z wamejitokeza na kujitenga na kundi hilo la vijana lililomkaribisha rais kwa kile wanachodai ni kushurutishwa kwa baadhi ya vijana kujitokeza.
Sisi kama vijana wa Mombasa hatuko upande wa serikali. Hao vijana walilipwa shilingi 500 500 ndio watokezee wakuje kumlaki rais, kwa sababu ilikuwa ni aibu kama rais angekuja na asipokelewe.
We are paid small token for them to come out to show the athlete, to show the support for the president, but we are not part of it.
Wale vijana ni vijana ambao kwamba wengi wao hawakwenda eti kwa kutaka kwao, isipokuwa walilambishwa kakitu. Ni vijana ambao kwamba walipewa kakitu ndio mtu akaweza kufika kwenye mkutano kama ule.
Vijana wamesema bado wako ngangari katika kupigania mageuzi na utendakazi wa serikali pamoja na asasi zote husika ili kuboresha taifa na maisha ya Wakenya.
Hatukutoka barabarani kupigania chama cha ODM. Tulitoka barabarani kupigania maslahi yetu na serikali njema. Na kwa hivyo kuwaweka ODM pale na political class kwa jumla imetushangaza sana sisi kama vijana.
Going to the protest for the better tomorrow. We are going to the protest for the better future for the generation. For them joining the government to show that the voices of the young Kenyan, the voices of the young people of Kenya have been marginalized.
Wameongezea kuwa vitisho na kukamatwa kwa baadhi ya waandamanaji hakutawayumbisha kamwe, na wamemtaka Rais Ruto atimize ahadi yake ya kuachilia waandamanaji wote waliokamatwa pamoja na kufutilia mbali kesi dhidi yao.
Wale polisi walikuwa wanaua watu wa maandamano, inafaa wachukuliwe hatua, washikwe, wawekwe ndani, pia wawekwe korokoroni.
Arrest zimefanyika hata juzi, mmeona the rest of people being arrested in Nairobi. Kuna wenye wameshikwa Mombasa, we don't know about their whereabouts. There is a particular lady we are still looking for her. We don't know where she is. So we cannot really rely on what President said. We need actions.
Vilevile wamemtaka rais ahakikishe maafisa wote wa usalama waliowaua waandamanaji wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka pamoja na kuzilipa fidia familia zilizopoteza wapendwa wao.
We want the IG, the former IG boss of police, IG Koome, actions to be taken against him. He is the one who was in power when our youth were being killed. He is the one who was in power when our youth were being abducted. You cannot just sit back and watch him go like that.
Vijana wameapa kuendeleza maandamano yao japo wanahofu kuwa haitakuwa rahisi kupambana na ukereketo wa viongozi wawili, Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga.
It's very hard at the moment to fight both sides. You cannot be fighting Ruto and fight Raila at the same time. That's why we have decided to remain calm as we take the next step.
We are not going to relent. We are strategizing, and 8th on August we'll be back on the streets.
Wamewataka wabunge wasiwaidhinishe mawaziri waliofutwa kazi na Rais Ruto alipovunja baraza lake la kwanza la mawaziri.
Bunge la Taifa, we are watching on you na tunawategemea nyinyi mwangushe hayo majina.
If truly they are loyal to this country, they should not accept that vetting. They should not conduct that vetting.
Frederick K24, Mombasa.